Waswahili wanakuambia bwana, kuna mambo mengine hayana bahati kabisa. Bana, unajua unaweza ukaishi ukawa unafanya unapambana unafanya hivi unafanya hivi, lakini mwisho wa siku ukawa hauna bahati kwenye kile ambacho unachokipambania. Bana, hii gari ina gundu. Bana, gari kutoka Konde Gang. Kuna gari ambayo kipindi Harmonize ana mahusiano na mwanadada Kajala alimpa gari aina ya Crown, na kipindi wameachana inaonekana kwamba Kajala aliiacha ile gari pale, hakuihitaji. Yaani kama aliikataa hivi. Huku na huku mambo yamekwenda, Harmonize akaona kwamba so case, msanii wangu Anjella hana gari. Kaona kwamba ngoja nifanye michakato hapa nimpe zawadi ya gari Anjella naye enjoy maisha. Imekwenda hivyo nini, lakini kinachoshangaza zaidi kwamba kupitia Instagram ya msanii Harmonize, ameposti gari hiyo ambayo iliyokuwa imeonyeshwa kwamba ni gari ambayo amepewa msanii Anjella kwa ajili ya kutembelea. Harmonize ameandika, hii gari imeibiwa, kwa yoyote atakayeiona atoe taarifa, na kuweka namba za simu na kusema popote utakapoiona asante na kushukuru. Ebane, hii gari inaonekana na gundu kwa sababu watumiaji wenyewe wanasuasua. Alipewa Kajala, nasikia kaikataa, kapewa Anjella, ndo kama hivi leo unaona tena inapostiwa kwamba gari imeibiwa. Yaani kama haikuwa bahati, unajua ile makusudio ilikuwa ni Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala kaikataa. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kitu cha Kajala, na kitu cha mtu ni cha mtu. Huwezi ukakitoa kitu cha mtu au riski ya mtu ukampa mtu. Inaonekana iko hivyo. Ndio hivyo bwana, ametoa taarifa hizo kwamba yeyote atakaiona basi atoe taarifa kwa msanii Harmonize, na ameweka namba pale chini kwamba utakapoiona basi ukiipiga hiyo namba tayari utampata muhusika ambaye anaweza akaja mkasaidiana akaweza kuipata. Da, pole sana Anjella, pole sana Konde Gang, kwa sababu kuibiwa gari sio kitu cha mchezo, afu gari zenyewe Crown za moto. Ebane, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.